Bila shaka mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama Jukwaa la KTN na leo hii tunazungumzia swala zima linalofungamana na nafasi ya dini hususan katika jamii ama viongozi wa dini katika jamii, ikizingatiwa kwamba kwa sasa taifa liko katika hali ya hatihati kufuatia yale maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa, wale ambao wanajiita Gen Z ama waandamanaji wakishinikiza kwamba wanataka mageuzi, wanataka mwamko mpya humu nchini, na hivyo basi makanisa, misikiti ni miongoni mwa wale ambao wameambiwa vile vile washirikiane katika kuleta hayo mageuzi. Niko na Canon Chris Kinyanjui kutoka NCCK na vile vile Sheikh Ibrahim ambaye anatoka msikiti wa Jamia, ni mwanachama pale wa kamati. Haya, kabla tuelekee mapumzikoni, kuna hoja ambayo ilikuwa, lakini kabla tuje kwa hiyo hoja, nataka tugusie swala ambalo hawa waandamanaji ama Gen Zs wametoa ni kama amri ama ni ushauri wametoa pale makanisani kwenye haya mabadi, wanasema kwamba hatutaki kuona hawa wanasiasa kwenye mstari wa mbele, hatutaki kuwaona wakiwa ni kama ambao wanahusika kwenye harambee, kwenye michango. Wanasema maana hizi mara nyingi ni pesa za ufisadi alafu zinaletwa pale. Sijui mmepokea vipi kauli ile, hususan hivi vyombo vya dini, kauli ile mmeipokea vipi na kwenda mbele itakuwaje? Hili litawezekana ikizingatiwa kwamba kanisa pia linahitaji hizo fedha?
Kwa kweli hiyo ni kauli ambayo haijaanza na wakati huu wa Gen Z wanaanza kuongea na sisi. Ukikumbuka hapo mbeleni kabla ya uchaguzi wa 2020, sisi kama makanisa ya NCCK tulitoa hiyo hoja na tukaileta pamoja hapo 2020. Tukauliza ni aje tunaweza fanya kanisa isiwe mshiriki katika ufisadi kwa kutoa wale wafisadi wanaleta pesa kwa kanisa, haswa wale wanasiasa, kwa sababu vile wanasiasa wanafanya ni kuleta pesa na wanachukua muda katika pale madhabahu, wanaanza kuongea na wananchi na wanazitumia hizi pesa pia kununua kura, tuseme ukweli. Na tukatoa guidelines, maadili ambayo tungesema kwamba wakati tunaona wanasiasa wakikuja kwa kanisa tusiwainue sana kama miungu, bali tu wakuwe tu kama vile watu wakienda msikiti wanaenda wanaswali. Na tunashukuru sana Waislamu wametupa mfano mzuri sana, lakini haikuwezekana. Kwa hivyo mimi naona kama Mungu anatumia hawa vijana kuongea kama nabii, na anasema kwamba katika makanisa yetu tutoe hii miungu ambayo tumeitengeneza ya wanasiasa ambao wanaenda wanaiba kodi yetu, ile kodi tumelipa. Na huo uchungu ndio uko, uchungu wa mwana uko pale, kwamba tumetoa kodi kwa uchungu, wala watu wameenda pale serikalini, tunawajua, wametoka kwa vijiji yetu, wameiba mali, wameiba kodi, alafu wanaileta kwa kanisa kwa magunia. Tunawaona wakishika mabuda ya noti katika makanisa, na tunaona haya ni mambo ambayo hayawafurahishi sisi wa Kenya, hayawafurahishi hawa vijana Gen Z, na pia najua hayafurahishi Mungu. Kwa sababu pia Mungu anasema sio vile ati umeleta sadaka kubwa ndipo unaweza kukua accepted na Mungu. Kama ni ya kuiba, ni ya kuiba, ni mali ambayo ni mali chafu. Kwa hivyo sisi kama NCCK ama Jumuiya ya Makanisa tumetoa mjadala mwingine, na wiki iliyopita tukapitisha guidelines zingine ambazo ni maadili ya kusema kwamba wanasiasa wasije pale kwa kanisa na hizo mabuda. Na tunataka kuuliza wanasiasa wote wasiwe wanafanya hivyo. Tunataka pia kuuliza serikali, kwa sababu kuna sheria ambayo inasema kwamba mwanasiasa asifanye harambee, ifuatwe. Na tumeuliza mapastors pia wao wasichukue hizi hela kutoka kwa hawa ambao wanazileta, na pia wasiwapatie microphone pale kanisani, kwa sababu unakuta siku hizi siasa hufanywa makanisani, kila siku wanaenda kanisani, na haswa katika hii serikali ya Kenya Kwanza. Hao ndio wamekita mizizi katika kanisa zetu, na hii inaleta haya kwa sisi kama Wakristo. Na vijana wanatuambia kwamba tukiendelea hiyo njia wao watajiondoa kwa kanisa. Na kuna siku moja Yesu alienda pale kanisani ama kwa hekalu, akakuta watu wanauza mbuzi, wanauza kondoo, wanafanya hii foreign exchange kwa kanisa, kwa temple. Alifanya nini? Alichukua mjeredi Akachapa hao wanyama wote na watu wakatoka nje, na pia aka overturn hizo meza zao na pesa zao, akawaambia imeandikwa kwamba nyumba ya baba yangu ni nyumba ya maombi, sio a den of robbers. Na hiyo ndio kauli ambayo vijana wetu wanatoa, kwa sababu wao wanamjua Mungu pengine kuliko sisi. Kwa hivyo ni wakati wetu kama makasisi na pia maaskofu kwamba tusipende pesa sana ambazo zinaletwa na hawa ambao ni wachache, ni wakorofi, ni wezi ambao wanatuletea pesa na sisi tunazichukua. Ni wakati wetu, kwa sababu vijana wamesema kwamba watakuja kwa makanisa, kama hiyo tendo linafanyika watafanya disruption. Na kwa hivyo sioni kama kuna pasta yeyote atapendelea kufanywa disruption. Na nimeona kasisi na maaskofu wanageuza nia.
Wanageuza nia, wanageuza hata mtazamo wao.
Naam.
Lakini vile alivyosema, huenda hawa Gen Z basi walitumwa na Mungu, alivyosema hapa Canon, huenda ndio sauti ambayo tunapaswa tuisikize.
Naam.
Lakini hata maabadi yanapofunza yanapaswa kubadilisha pengine mbinu ili kuongea na wao kwa jinsi ambavyo kutakuwa na mwelewano.
Naam.
Manake alivyosema wao hata watatishia wakisema kwamba iwapo hili halifanyiki, iwapo kuna makosa yatafanyika, basi sisi tuko radhi tujiondoe kwa hilo kanisa ama kwa huo msikiti.
Naam. Bila shaka, na nashukuru vile alivyozungumza na alivyokuwa akizungumza kuhusu mafunzo ya Yesu. Karibu nimkatize nimwambie, mbona hayo ni mafunzo ambayo tunafundishwa pia na Mtume Muhammad, peace be upon him. Anatuambia kuna mtu alikuwa akifanyia biashara msikitini, akatangaza mnyama wake aliyopotea, akaja akamtoa mbio akamwambia hapa ni mahala pa maombi, si mahala pa biashara. Kwa hivyo unaona hapa haya ni mambo ambayo ni yanatarajiwa katika taasisi ya dini yoyote, kusifanyiwe mambo mengine isipokuwa mambo ya dini. Na nashukuru na namuunga mkono kwa sababu mnajua kama Archbishop Ole Sapit alikuwa mkali sana kuhusu kanisa kutumiwa vibaya, na naunga mkono yale aliyosema. Ni kweli NCCK walitoa mwelekezo kuwa makanisa yasitumiwe, majukwaa yasitumiwe na wanasiasa. Misikiti nashukuru kwa sababu ya tunasema sera zetu katika msikiti, ni vigumu sana mwanasiasa yote kutumia msikiti, na nashukuru Mwenyezi Mungu na nafikiri ndivyo inavyofaa kuwa. Sasa mbinu, kubadilisha mbinu ni lazima tubadilishe. Wakesho mimi ninavyoamini ni hivi kuwa dini sio tu kuja kuwafundisha watu kwenda mahala pema baada ya kufa. Mimi ninaamini dini zimekuja kutufundisha namna ya kuishi hapa duniani kabla ya huko, na vile tutakavyoishi hapa duniani, uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu, uhusiano wetu na wanadamu wengine, uhusiano wetu katika nchi na namna ya kuendesha maisha na kuhakikisha kila mtu yuko salama. Dini imekuja kutoa huo mwongozo, na ninasema hakuna chombo kingine ambacho kinaweza kutoa mwongozo ambao utaangalia maslaha ya kila mtu kama dini. Kwa sababu ya nini? Dini mwongozo wake unatoka kwa aliyeumba huu ulimwengu na aliyetuumba sisi. Mfano ni huu: Mjapani anakutengezea gari la Toyota, kisha anakupatia kijitabu ambacho kinaitwa users manual. Ukitaka kulitumia hili gari vizuri, fuata users manual. Nani mwandishi wa kijitabu hicho? Ni yule aliyeunda hilo gari. Mwenyezi Mungu ndio akupigia mfano mkubwa. Yeye ndiye ametuumba sisi, akatuumbia huu ulimwengu, na anajua ni lipi zuri na ni lipi sio zuri. Na hata mitandao tunaamini Mwenyezi Mungu alijua itafika wakati kutakuwa na mitandao, kwa sababu wale ambao waliobuni mitandao ni wanadamu, wamepewa hiyo elimu na Mwenyezi Mungu. Na bila shaka katika vitabu vitakatifu tuna mwongozo. Kila mambo yakibadilika, mbinu lazima ibadilike. Leo hii, zamani walionitangulia msikitini walikuwa wakiandaa hotuba zao msikitini wanatumia vitabu. Leo mimi natumia iPad na natumia mitandao, sina vitabu ninavyobeba. Kwa hivyo mbinu imebadilika. Kwa hivyo mbinu pia ya kuwazungumzia vijana na kuzungumzia matatizo ambayo yanatukabili lazima ibadilike. Na kwa mfano tukiona kuwa wanasiasa wanakuja kuvuruga nidhamu katika taasisi za kidini, lazima tubadilishe. Kwa hivyo mbinu lazima zibadilike na njia ambazo tunatumia kutatua matatizo yetu lazima zibadilike. Naam.
Lazima zibadilike. Sijui hali hii basi imeathiri vipi Kanisa kwa ujumla inapofika Jumapili, pengine mabadiliko ni yapi ambayo sasa tunaweza anza kushuhudia? Maanake hao ni vijana ambao sasa huwa kila siku ya Jumapili wako pale kanisani mstari wa mbele, wamekuja kumwomba Mwenyezi Mungu. Sijui ni kanisa limeathirika vipi hapa, maabadi yameathirika vipi?
Sijui kama ni kuadhirika ama ni niseme kwamba sisi kama viongozi wa dini katika NCCK tumeona tumefunguka macho, na kwa sababu tumefunguka macho tunaona kwamba kuna njia ambayo makanisa kadhaa yalikuwa yamepitia, hiyo ya kwenda kutafuta wanasiasa ndio walete zile hela. Jambo la kwanza ni kwamba hawa wanasiasa hawaleti hela nyingi, sio wale wanajenga hizi kanisa ambazo tunaona. Wale ambao ni wafuasi wa hiyo dini ndio wanajenga hayo makanisa, wanatoa pesa mingi sana, lakini wao hawapei hiyo heshima ambao hawa wanasiasa wanapewa, kwa sababu wao wanakuja na kamera kwa kanisa na kila kitu, ndipo wanapewa kipaumbele. Kwa hivyo tumeona kwamba hivi majuzi kwamba kuna harambee ambazo zimekuwa hao wakubwa walikuwa wakuje, lakini vijana wakasema wakikuja tutakuja, na hizo harambee zilikuwa cancelled, na tukafurahi sana, tukaona kwamba wakati umefika wa kusafisha kanisa, kutoa hawa watu wote ambao ni kama wale walikuwa wanauza mbuzi na kondoo na kila kitu kwa hekalu. Ni wakati wa kusafisha hekalu. Jambo la pili ni kwamba hata sisi kama Wakristo, watoto wetu katika kanisa zetu, wale Gen Z katika kanisa, msimamo wao ni ule ule na wale majenzi ambao wako kwa protest. Kwa hivyo pia wao tunawasikiliza, tunakuwa na vikao na wao, na wao pia wanasema hawa wanasiasa wasiletwe kanisani, na msimamo wa kanisa uwe ni kusema kwamba wanasimama kidete na vijana kupigania shughuli ya justice na kusema kwamba Kenya ambayo tunaitaka sisi, sio kama Gen Z tu, lakini sisi zote ni nchi ambayo ni ya amani, ni nchi ambayo watu wanafuata sheria, na ndiposa sasa wakati huu sisi kama NCCK tumesimama kidete na wale ambao walikufa. Tunawasha mishumaa na tutakuwa na 7 days of mourning ambayo tutakuwa tukiomboleza wale walikufa. Itakuwa ikihatimishwa pale July 7. Tutakuwa na ibada kubwa sana pale All Saints Cathedral ambapo pia tutakuwa na washiriki kutoka dini mbalimbali ili tuweze kumshukuru Mungu kwa wale ambao walienda protest na wakarudi bila kujeruhiwa. Pia tushukuru kwa sababu wale walijitokea mhanga na wakauliwa na polisi. Na ndiposa tutoe pia kauli ya kusema kwamba wale ambao ni vijana wote wameshikwa na polisi ambao wamefungiwa wafunguliwe na wasifunguliwe mashtaka. Nimeona leo kwamba kijana mmoja amewekewa mashtaka kwamba yeye alishout "Ruto must go", na hiyo ni haki yake na hiyo sio hatia.
Naam.
Kwa hivyo hata polisi tunawauliza IG na pia DPP waache kutuletea sarakasi. Hao vijana wote ambao walishiriki maandamano watolewe jela mara moja, na hiyo ndio itakuwa njia ya haki na pia njia ya kuonyesha kwamba Kenya tunaendelea mbele. Alafu wale ambao waliuliwa, tunataka kamati jopo maalum itengenezwe ili tuweze IPOA na wengine washirikishwe ili watueleze nani alifyatua hiyo risasi, kwa sababu serikali ambayo ni serikali yetu tulichagua haiwezi kapeana orders ya kuua vijana wetu kule mitaani ambao walikuwa wamejitokeza. Pia namba 2 tunauliza pia rais wetu ni vizuri sana aliondoa hii Finance Act, lakini sasa wananchi wanauliza hii cabinet yako ambayo ama baraza la mawaziri ambayo imekuwa katika mstari wa mbele kuwa na ufisadi na pia a lot of incompetence. Hata yeye mwenyewe alisema they are incompetent. Watu wa Kenya wanataka afutilie mbali hiyo baraza la mawaziri, atafute baraza lingine ambalo ataongoza nalo na ili Kenya iweze kwenda mbele.
Ni sauti ya kanisa hiyo. Pengine tunapomalizia malizia, kauli zako za mwisho, ujumbe wa uwiano, ujumbe wa umoja.
Naam. Kwanza kabisa tujue hili tatizo ambalo tuko nalo hivi sasa sio la kawaida. Kwa hivyo suluhisho lisiwe la kawaida.
Naam.
Ni lazima tuchukue hatua ambazo zinalingana na kimo cha hili tatizo. Tatizo ni kubwa hili. Kwanza kabisa tunaomba Vijana watulize maandamano. Tunajua ni haki, lakini maandamano yameingiliwa na wahuni ndani yake. Tunaona ni uharibifu ukilinganisha, kama nilivyosema pale mwanzo, siku ya kwanza utaona maandamano yalikuwa ni ya amani na sote tuliunga mkono, lakini sasa tunaona yameingiliwa. Tunazidi kudidimiza hali yetu ya nchi, na tunasema panapokuwa na tatizo ni vizuri unapoliondoa usiwe unaleta tatizo kubwa zaidi. Kwa hivyo kwanza tutulize. Huo ni upande wa vijana, huo ndio mwito nazungumzia kama kiongozi wa dini. Tunawaunga mkono, ni haki yao kuzungumzia, na tunawashukuru sana, wametufungua macho kama alivyosema Canon, na wamewafungua. Tunataraji viongozi wa kisiasa mmefunguka macho, mumezinduka kutoka kwenye usingizi. Upande wa pili wa serikali, na hapa tunamzungumzia rais wa taifa hili la Kenya, kwa sababu mambo yakiharibika katika boma la mtu, baba ndio hulaumiwa, sio watoto. Baba wa taifa hili ni huyu ambaye kwa sasa amepewa jukumu la kuongoza nchi. Ni lazima tuone mabadiliko. Kama ni baraza la mawaziri, chukua mjeledi, wale ambao hawawajibiki waondolewe, wale ambao ni wafisadi wachukuliwe hatua, viongozi ambao wanatoa matamshi ya kuchochea waondolewe. Halafu kuna ubadhirifu mkubwa sana. Tunasema tukazeni mikanda, Cecilia, lakini vijana wakiangalia kule juu hawaoni watu wakikaza mikanda, wanazidi kupanua.
Hata SRC ilikuwa inaongeza mshahara.
Wacha tuone mabadiliko, tuone kuwa nasema nchi yetu inapitia wakati mbaya kiuchumi, tunakubali, lakini toa mfano mzuri wewe pale kiongozi, anza kukaza mkanda wako.
Haya.
Ubadhirifu mkubwa, mtu anakwenda safari ya nje, nasema nakwenda kuwatafutia misaada nje, lakini tukiangalia wale wanaoandamana nao, kweli anawahitaji hao wote katika msafara huo? Anahitaji kutumia fedha hizo zote katika msafara kama huo? Rais, kama kweli unaipenda hii nchi na hautaki kuingia katika kumbukumbu za historia kama rais ambaye wakati wake nchi iliharibika, wacha tuone mabadiliko kutoka kwako. Samaki huoza kuanzia kichwani.
Samaki huoza kuanzia kichwani. Nataka dakika yako moja tu tumalizie.
Kwa vile mimi ningeomba kwamba wakati vijana wanaendelea, kwa sababu hawajamaliza maandamano yao, ni vizuri sana polisi wasiwafiatulie risasi. Na kama wanasiasa ambao tunajua na wanajulikana na polisi walileta vijana wengine kutoa vurugu katika vitongoji vyetu kwa streets, wachukuliwe hatua. Hiyo tu ndio tu ningependa, na pia ningeuliza kwamba wale ambao walishikwa wakati wa hii maandamano watolewe unconditionally kutoka jela na wasirejeshwe kotini tena, ili tuweze kuendelea mbele. Asante.
Naam, barabara kabisa. Ni sauti ya hekima mtazamaji, sauti ya viongozi wa dini. Nimekuwa na Canon Chris Kinyanjui kutoka Baraza la Makanisa humu nchini NCCK, na vilevile Sheikh Ibrahim Lethome ambaye ni mwanachama wa Baraza la Viongozi wa Dini humu nchini na vilevile mwanachama wa kamati ya msikiti wa Jamia hapa jijini Nairobi. Asanteni sana kwa muda wenu na vilevile kauli zenu. Na mtazamaji, nimekuwa na hodha Cecilia Wakesho Mathuva. Hadi wakati mwingine, na kutakia usiku mwanana. Kwaheri.